Bwana Yesu asifiwe. Utoe ulicho nacho, umthamini huyo ambaye unayemwombea, umfanye sehemu ya familia yako. Nasema nani apeleke hao watu wenye mapepo kwangu? Nani? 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 Leo hii mtu mwenye shida amekuja hapa hivi. Makundi anakumbuka. Unakumbuka makundi? Wale mang'ati wamekuja hapa ikabidi tuogeshe mimi na wewe. Unaogesha mtu ambaye hajawahi oga. Nasimamia makundi anaosha mtu anaoga ndoo tatu. Nikaleta mafuta ile yale mafuta ya nani? Yale nani? Ya mganga nusu. Si tulikuwa na makundi, nikamwambia makundi, utumishi ndio huu, utumishi sio kusimama madhabahuni kusema Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Makundi amesuka ule mguu. Akaniambia kwa hiyo sasa itakuwaje hapa? Ndio akatoka hapo. Akatoka nje akasema shikamoo. Akasema shikamoo, akaanza kusalimia watu. Wewe unang'ang'ana tu kwa jina la Yesu, mwingine ni wa kuogesha. Usimuone ni mtu mzima. Simama naye. Baba kaka alikuwepo siku ile akasema, amekuja. Uliza tumetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nilikuwa kama skeleton. Mungu wa madhabahu hii ameniponya. Kuna picha moja ninayo nikikuonyesha utalia machozi. Yesu Kristo amenifanya leo, ameniremba. Ninasema kweli ameniremba. Kama hutaki shauri yako. Sina kingine, ni Yesu. Koti nilikuwa navaa koti. Koti kubwa hivi, natembea hivi. Najiona keki napita. Unatembea, unajiamini, unasema mtakutana na mtu ambaye mwenye moyo. Unashangaa yule ambaye hujamwombea anatoa chochote anakupa. Namuomba Roho Mtakatifu akufunike na nguvu zake. Maana hata hili neno nalo nizungumza, kama una miungu hausikii, lakini kama una Roho Mtakatifu, kuna neno ambalo utalipokea juu yako, utapokea nguvu juu yako akisha kukushukia Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako, kuna vitu utavipokea. Lakini kama uko mwilini utanihukumu. Utasema angalia, labda mimi wewe nifanyie hivyo, apostle ndio maana anaongea hivyo. Wewe achana na hayo, mpe Yesu Kristo maisha akuongoze. Si ndio? Si ndio kusema siku hiyo? Nilisema wewe nimekupaka mafuta uwe mtumishi, si ndio? Si kweli? Nikakwambia mkaribishe mtu, si kweli? Ukafukuza yule mtu.
Aliondoka mwenyewe.
Wewe ulifanya
Nilimwambia karibu kae hapa kiti cha nafasi.
Wewe ulifanya hivi. Njoo hapa. Sema. Wewe kuonyeshe. Yuko sahihi. Sawa. Haleluya. Kwani alikuwa yuko sahihi? Nimekufanyia hivyo unajisikia. Wewe nimekuchukua na kupeleka pale. Hivi amenionaje kwanza? Jamani jiangalie. Nina mavi. Roho Mtakatifu akiwa juu yako, utajua mazingira, utapewa hekima na utaongea, yule mtu atakupenda. Hakuna mwambia rudi kule, seka hapa mbele. Una haki ya kusema hivyo, lakini kinachokutoka wewe unahisi kwamba unaongea pole pole, lakini unatukana. Rudi hapo bado usiseme nimekurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sijakurudisha, nimekutolea mfano. Mimi nilipomwambia kwamba ukiona mtu amekaa mbele ambaye hajakaa vizuri, anavuruga nini? Ibada, akae nyuma. Sasa yeye sijui alinielewaje. Kwa hiyo mtu mwenye makosa ni mimi kutokumwelekeza. Sasa yule sio kichaa. Si ndio? Kwa hiyo mtu mwenye makosa ni kuelekeza. Sasa kwa kuwa ulijua sasa, mbona umeleta watu kanisani? Tumpigie Yesu Kristo kwa ajili ya utukufu. Ngendo au na zile za juu. Nenda shindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu unaloga kanisa lako.
Yangu. Alafu niingie hapo chumbani. Utajiri wa mataifa utakuja juu yako. Ikiwa wewe una neema ya Mungu, utakuwa na nguvu ya hekima kuchukua kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wa saluni, mtu anaweza kukosea akakanyaga nani saluni yako na mguu, ukamwambia shindwa kwanza, nisikia habari zako, toka nje. Naye bahati mbaya amekanyaga na kiatu, akashuka. Alafu si ametoa kile kiatu chake, si unataka kupata pesa yake? Eh? Si ametoa kile kiatu pale nje. Yuko pale amekaa kwenye ile dryer ile. Chukua kile kiatu chake nenda kakioshe. Kama kuna mtu yuko hivyo hapa azeni. Na ni mwanamke unapodharauliana. Unaweza? Bwana asifiwe.
Amen.
Ujishushe lakini uwe na akili. Kwa ajili ya faida jishushe.
Amen.
Usiwe fala, usio kashuka ukawa fala. Unajishusha ukiwa na malengo. Sio kila kitu unaenda kimgambo mgambo tu kwa sababu wewe ni mkorofi. Kuna wakati mwingine unakaa kama wewe ni mfanyabiashara, unamfanya mtu anakufurahia, lakini una malengo. Kwani wa kwako mkimalizana hapo, si kila mtu anapita na mia yake.
Kweli.
Kazi yoyote usipokuwa mnyenyekevu, hii hapa ni ngoja leo nikwambie, hii hapa ni biashara. Wewe nizungumze kimwili. Hii hapa ni biashara. Utasema hey, makubwa. Hii ni biashara. Wewe ni mteja wangu.
Amen.
Nisipoongea na wewe vizuri nikakufariji, kesho hauji. Nikakufanyia mambo mema, kesho hauji. Tuongelee kimwili ili uelewe. Ishu ya Roho Mtakatifu sio rahisi. Nakuja hapa na kufokea fokea tu na makanisa yamejaa huko, unaenda huko kwa wengine. Ukija hapa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni wa tofauti kuliko wengine. Nafanya sarakasi zote ili unikubali. Si ndio? Eh?
Amen.
Katika ameshanichukia.
Hapana.
Wangapi wamenipenda?
Amen.
Wangapi wamependa huu ujumbe?
Amen.
Mimi mwenyewe na mimi nilikuwa humu humu, ila Mungu ameniokoa. Leo nimeokoka. Bwana, mimi na mimi nilikuwa na roho ya chuki. Nilikuwa nikiombea mtu nikaona hana mwelekeo, na mimi nilikuwa sitaki time, sina time na yeye na mimi. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Kwa ajili ya roho ya Mungu kuja juu yako. Ninaomba tuingie kwenye maombi kwa uaminifu. Kwani kuna mtu nimemkwaza? Basi unisamehe. Maana naweza kuongea kusema au mimi niliyefanyia roho hivyo? Hamna. Mimi naongea Yesu kuponya. Haleluya. Nimesha sasa hivi tunapaswa kukua, tusiwe tena watoto ambao waliozoelea huko. Tufike mahali na sisi tuwe msaada kwa wengine. Sasa utakapoomba ile nguvu ya Mungu juu yako kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako kwa upendo na kwa unyenyekevu wa kimungu, uitoe mbele